Supernatural Voice, sauti ya The Viper, MAPI DJ Magic Voice, mwenye nambari yake ya kibiashara 0713098636. Itafute kwa ajili ya huduma zingine kutokea MVC Magic Voice Crew. Basi nikuchukue nikupeleke moja kwa moja hadi katika sehemu ya 38 ya Love and Secret. Lakini bila kusahau, hii ni The Voice of the People for the People, the Supernatural Voice, The Viper, MAPI DJ Magic Voice.
İşinde gücünde olan insanlardan ne istiyorsun?
Well, tunaendelea pale pale ambapo Pilot alikuwa anaendelea kuongea na baba yake Duygu.
Peki.
Baba yake Duygu akasema, ulisema kwamba mtu anajihusisha na madawa ya kulevya, si ndio? Akasema ni kweli.
Asıl mesele ona
Sasa huoni kwamba huyo mtu ni mtu mbaya na biashara anafanya ni biashara mbaya?
ezmek lazım.
Na siku zote unatakiwa upambane na mtu ambaye anafanya biashara. Kama ni nyoka basi unamuua kwenye kichwa. Kata kichwa kabisa, mzizi wote.
Da gerçekleştirmek istiyorum.
Inatakiwa tudili na wale watu ambao wanasambaza madawa ya kulevya kuliko wauzaji wadogo wadogo.
Neye saygı
Lakini hao watu hawaga na ndoto zao. Ndoto gani?
bulsan
Yaani nakuapia kwa Mwenyezi Mungu, kama ningemkamata huyo mtu ningemnyonga kwenye huu mti.
asıl zehirleyen
Anazungumza hivyo bila kujua kwamba mtu mwenyewe ni pilot. Sema lakini uko sawa mzee. Ekrem pamoja na
Duygu.
Duygu.
Şu adam sabah bir
Umemwona yule kijana si ndo ambaye alikuwa ametusaidia asubuhi?
baksana be.
Ni kweli alikuwa ni yeye.
Babanla ne konuşuyorlar acaba?
Baba yako sijui anaongea naye nini?
Ne bileyim anne, bana
Sasa mimi nitajuaje? Mbona niuliza mimi kwanza?
İş adamıyım demişti değil mi?
Ulisema kwamba huyu ni mfanyabiashara eh?
nereden bileyim?
Sasa mimi nitajuaje? Mbona niuliza mimi kwanza?
Tamam sen git.
Basi tangulia, nataka niongee jambo na baba yako kidogo.
İyi tamam.
Duygu ampendi Pilot, lakini Pilot anampenda vibaya mno Duygu. Tunarudi kwa Sevda, alikuwa anajiandaa aweze kutoka. Kavaa kigauni chake fulani na mkanda. Mara simu yake ilikuwa inaita na alikuwa ni Yudavad anapiga. Kuangalia ni Yudavad, akapokea.
Sevda benim.
Sevda, ni mimi.
Konuşmamız lazım.
Nataka tuzungumze.
Seninle konuşacak bir şey.
Sina cha kuzungumza na wewe. Akakata simu. Ali ya kukata tamaa ilibidi ampigie tena. Lakini akawa anakata ile simu, hakutaka kuzungumza naye.
Bir dinle sen.
Ungesikiliza basi, kwa nini unakata simu? Mara simu ikaita tena. Alitaka kukata lakini akasema ngoja nipokee kwanza nimpe vipande vyake.
Ne var yine?
Nini tena? Unataka nini?
Konuş, anlamıyor musun?
Sina cha kufanya na wewe. Elewa basi.
Bak beni.
Achana na sisi.
Bak konuşmamız lazım.
Sitaki tufuatilie. Sikiza Sevda. Nataka tuzungumze kidogo.
Olduğumu anlayacak.
Kwa mimi sina hatia.
Hastaneden neredesiniz şimdi?
Mmeondoka hospitalini, sijui mmeenda wapi.
Benden de ailemden de uzak dur.
Achana familia yangu, kaa mbali na sisi. Sihitaji uwe karibu na mimi kabisa. Kisha akakata simu. Sevda nakwambia hataki kusikia lolote kutoka kwa Ali kwa sababu anaamini huyu mtu si mzuri na amemuua kaka yake. Alitaka kumuua kaka yake.
O.
Duygu,
Duydun mu senin kıymetli
hivi hujasikia bado? Kwa mtu ambaye unamthamini sana, mama, kila wakati ukija basi wage unakuja na habari njema.
Ay anne iyi bir
Adam var ya.
Huyo mtu ambaye unayempenda sana, mtu ambaye unayemsubiria amemshuti mtu.
Kızım. Kilimci. Kızım sen bu adamın adını duyunca niye duymazsın?
Hivi mwanangu, nikwambiaje kwamba mtu huyu sio mtu mzuri?
Bir... Kim olacak kızım?
Kila mtu anasema kwamba Mwalimu Ali kamshuti mtu. Ali? Ndio.
şey yapmaz.
Ali hawezi kufanya hivyo.
Yapmaz canım.
Maskini mwanangu.
Sen böyle şeyleri.
Yaani sijui hata kwa nini nilikwambia.
Kızım ah ben seni...
Yaani ubongo wako sijui ukoje.
O çok değer verdiğin Ali Hoca...
Mwalimu Ali kampiga mtu risasi.
Kızın git vurmuş.
Kila mtu anazungumzia hilo.
Hangi kızın?
Amempiga sasa yule binti ambaye alimchukua.
Mı?
Nani? Sevda?
Yok.
Hapana.
Yok ya.
Hapana mama.
Sen ne diyorsun anne ya?
Lakini kwa nini unasema hivyo?
Diyorum ki ben.
Sio mimi ninayesema, watu ndo wanasema hivyo, wamemuona.
Bak böyle dolanmaya devam.
Kila wakati unapenda kumfuatilia fuatilia huyu Ali.
Vursun.
Mfuatilie sana sisi aje atupige risasi hapa.
Ben selam.
Ne saçmalama bunu?
Lakini mama, mbona ukopo hivyo?
Sen herkes bir
Wewe umesikia wapi? Kila mtu anajua hilo. Kasoro wewe tu. Sio kwa sababu unavaaga headphone.
duymazsın tabii. Çık bakalım dışarı bir
Nenda kaulize mwenyewe, nenda huko mtaani.
Bu adam
Kila mtu anajua kwamba Ali amemshuti mtu risasi.
gördü, bir sen görmedin.
Nenda kajionee mwenyewe.
Be kızım.
Basi muda huo Ali alikuwa anakatakata mitaa. Hamad anakutana na pilot huyu hapa mbele. Na pilot anamtafuta Ali ile mbaya.
Hoca
Leo hapa atachimbika hapa. Ali, mwalimu,
iyi zıpladın. Güzel zıpladın.
umezunguka hatimaye umeamua kufikia hapa saizi.
Ama buraya kadar.
Pilot.
Kwa pilot, sina muda huo saizi.
Bak hiç. Seninle son
Naomba wachane na mimi, kuna mama ambaye ninafanya, nitakuja kukushughulikia baadaye.
var.
Kama unahitaji kushughulikiwa nitakushughulikia baadaye. Akamwambia hapana.
Hayırdır?
Yaani leo hapo uondoke mwalimu. Nilikuwa nakutafuta wewe.
Ama deli kaçana ben
Nilisema mtu yote ambaye atagusa watu wangu sitamwacha.
çeken el.
Mkono ambao ulimgusa mtu wangu umemfuatilia risasi.
Seni hiç anlamıyorum.
Lazima nikuonyeshe. Akamwambia sikiliza, sikuelewi unazungumzia nini na hujui hali ikoje mpaka saizi.
Olan zerre kadar bu saflıkla bu alemde nasıl?
Mbona unakuwa ni mjinga hivyo?
Hayret.
Alafu unaishi katika dunia hii. Nashangaza sana. Na mimi mjinga eh?
Her şeyi biliyorum lan ben.
Najua kila kitu.
Onu nasıl vurduğunu da.
Najua kwamba umempiga risasi Sinan.
Sıkıntılarını kullanarak.
Najua jinsi gani ulivyoachiliwa polisi. Shukuru kwa hiyo connection ambayo ulikuwa nayo.
Hoca.
Lakini mwalimu, upo katika matatizo.
Sallağdasın. Bizden kabrine doğru yola.
Na nitakuonyesha njia kwenda kaburini. Wakina Vedat akaonyesha silaha pamoja na Ekrem.
Sen de bunun için
Akamwambia kwa hiyo umewabeba watu wako, umewapa na silaha kwa ajili ya kuja kunidhibiti mimi.
mahallemde bana racon kesiyorsun öyle mi?
Kwa hiyo kumbe unaniogopa sana eh?
Bunlarla mı korkutacaksın beni?
Unaniogopa kiasi hicho kumbe?
Vedat.
Kumbe ni mzembe. Vedat, usiingilie huu ugomvi.
Siz hiç karış. Uzun zaman kavga etmedim.
Nitapambana naye mimi. Unajua muda mrefu sana sijapigana peke yangu.
Özlemişim.
Kaeni mbali. Nilimisi pia kupigana na mtu. Nishikie hii. Kwa hiyo wanazichapa mtu na kaka yake bila wenyewe kujua kwamba ni ndugu.
Neymiş?
Sasa nitakuonyesha. Amesema kwa sababu umeshindwa kuelewa kwa maneno ya kawaida, basi acha nikueleweshe kwa lugha ambayo unaifahamu.
Çözemektir. Bakalım.
Okay, njoo. Basi bwana zikapangwa hapo. Babake kampa anayo. Hey, anaanza tu kachezea. Huyo ni kaka yako bwana. Kalamba damu. Mzoto wa zamani hiyo. Ah, kaenda. Kampa. Chukua. Pigwa teke pembeni huko. Anaona mpaka pilot anazidiwa hivi. Lakini pilot bado hajakata tamaa, akasimama tena. Peleka ngumi. Kampa. Chukua hiyo. Tupa pembeni huko. Kashikana namna hiyo. Miamba inatazamana bila kujijua kwamba wao ni ndugu maskini. Kampa kifuti. Naye kampa ya chembe. Imemwingia hii. Ali naye kaonja. Anaenda tena kadaka, kampa. Zimisha hivyo. Chukua. Ongeza. Mpaka kwenye maboksi huko. Yupo hoi. Inaitwa teke la damu hilo. Muda huo pilot aliweza kukumbuka kitu. Wakati yupo mdogo anacheza, kakake alikuwa anasoma soma pembeni. Alikuja analia. Huyu anaelia ni Suleiman, na huyu mwenye nywele ndefu ni Ali.
Bana vurdu.
Kuna mtu amenipiga kaka. Kwani umeshindwa kujilinda mwenyewe?
Ben de.
Yeye ni mrefu kuliko mimi. Hebu njoo kaa kwanza.
Bak Süleyman.
Hebu sikiza Suleiman.
Bize ne öyle
Hivi umesahau Faza Tugu alituambia nini?
vazgeçme,
Siku zote mshindi sio yule ambaye mwenye nguvu, ila ni yule ambaye hakati tamaa.
tamam.
Sasa maneno anayakumbuka.
O da
Aliyemwambia ndo anapigana naye saizi bila kujua. Akamwambia vipi, unaogopa umelose nini? Usifanye nikuue hapa.
Yenilmedim hoca.
Akamwambia hapana, sijapoteza mwalimu.
Vazgeçmedim.
Na siwezi ku give up. Siku zote mshindi ni yule ambaye hakati tamaa,
Vazgeçmeyen kazanır.
Vazgeç.
ambaye hashindi. Sasa Ali anakumbuka umsemo, yeye alikuwa anamwambiaga mdogo wake.
Unutma, tamam. Unutma. Güçlü
Basi sawa, sitasahau tena kaka. Nitakuwa napambana. Mwangalie msemo kaupata wapi? Msemo alikuwa nao yeye pamoja na mdogo wake. Kautoa wapi msemo?
Biri sana vurursa sen de
Kumbuka aliambiwa kwamba mtu akikupiga na unampiga.
pes etmezsen zorunda kalır.
Hakuna ku give up. Hakuna kukata tamaa, hakuna kushindwa, hakuna kusarenda.
Haya maneno yanarudia akilini mwa pilot. Alina anashangaa. Huyu misemo ikaipata nini mwalimu?
Vazgeçmeye mi karar verdin?
Umeamua kusarenda au?
O lafı nereden duydun?
Akamwambia hayo maneno umesikia kutoka kwa nani?
Hangi lafı?
Maneno gani?
Vazgeçmeyen
Mshindi siku zote ni yule ambaye hakati tamaa. Umepata wapi haya maneno?
Sokağın raconudur bu.
Hizo ni sheria za mtaani, kwani usijui?
Sokaklarda bırakıp kaçanlara, vazgeçenlere yer yoktur.
Hizo ni sheria za mtaani. Mtaani hawaishi watu wazembe wazembe, watu walioshindwa, watu wajinga wajinga.
Ne alaka?
Takiwa upambane siku zote. Una swali lolote?
Boş ver.
Na basi achana na hiyo.
Bak pilot.
Ambia sikiliza pilot.
Senin hiçbir şey bildiğin yok.
Hakuna unachokijua.
Sinan'ı vuran adam eli.
Mtu ambaye amemshuti Sinani ni yupo mikononi mwangu saizi.
Sen vurmadın mı Sinan'ı?
Bana var.
Kwa hiyo kama unaye, nilitegewa, ni mtego ambao niliwekewa.
Suçu üzerine attılar.
Walimpiga Sinani risasi na wakanipeleka mimi pale.
Madem öyle, ver bize türlü konuştu.
Kwa kama mtu huyo unaye, tupe sisi tuzungumze naye.
Vedat.
Si ndio Vedat?
O adam senden çok
Akaambia hapana, huyo mtu mimi namuhitaji kuliko nyinyi mnavyomhitaji.
olduğunu anlatacak bana.
Varsayalım mevzu senin dediğin gibi.
Tuseme kila kitu kipo kama unavyosema.
Hı?
Hao watu ni wakina nani? Na wanataka nini kutoka kwako?
Ben de onu anlamaya çalışıyorum.
Amesema ndo maana nahangaika kutafuta niwajue ni wakina nani na kwa nini wanataka nini kutoka kwangu.
Mahalleye sen mi gönderdin?
Wewe ndo ambaye ulimtuma Sinani aje katika eneo langu. Kwa hiyo kwa maana hiyo kesi nayo inakuhusu pia.
Eğer Sinan'da başkalarının parmağı varsa
Kama sivyo basi na wewe unahusika katika mpango wa kuniwekea huu mtego. Yes.
Var hoca.
Hebu jiangalie mwalimu.
Mat veremez.
Hakuna mtu ambaye anaweza akanipa mimi oda.
Ben işini bırakmam, merak et.
Huyo mtu nilimtuma mimi mwenyewe. Na hakuna mtu aliniagiza nimlete.
iyi yaparsın pilot.
Ambia sawa.
Bırakma.
Vizuri pilot.
Ama şunu bil.
Lakini kumbuka, kama nikigundua na wewe unahusika, sitakuacha.
Bu işin sizin olduğunuzu anlatırsa işte o zaman taş seni kapar.
Sitamwacha yote ambaye amehusika katika mtego huo. Basi Ali aliweza kuondoka na kumwacha pilot akiwa amemchezea kichapo kutoka kwa Ali.
Hı?
Ambia pilot, lakini kwa nini hujamwambia kwamba Uygar ndo ambaye alimtuma yule mtu pale?
Kardeşim.
Ungemwambia tu.
Öncü müyüz oğlum?
Akamwambia unaonaje? Unaona kama vile mimi ni mpelelezi au?
Kendi önce şu elini çekelim, sonra herkes ne?
Nimefanya biashara yangu mwenyewe. Kila kitu kitaeleweka baadaye.
Hadi.
Sana bana anlattıklarınla ilgili, özellikle de kar küresiyle ilgili
Kama mtu atakuuliza kuhusiana na ile snow globe ambayo nilikwambia, usimwambie chochote kile.
diyeceksin. Anladın mı?
Uygar Bey, söylediklerinizi yaptım ama
Umeelewa? Lakini Uygar,
Ama ne?
yani olayların bu noktaya geleceğini
basi hiyo inatukamilishia sehemu ya 38 ya Love and Secret. Na hii hapa ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ wa Magic Voice. Twende moja kwa moja hadi katika sehemu ya 39 kuweza kujua nini zaidi kitakachoenda kutokea.